Breaking our outer man. Breaking our outer man, ama kwa Kiswahili kuvunja vunja mtu wetu wa nje. Bwana asifiwe. Kwa maana vile tuko na mtu wa ndani na tuko na mtu wa nje. The message ni iko related na ile ya crucify our bodies, but this one sio kucrucify, inatuambia ya kwamba tuvunje mtu wetu wa nje. Bwana asifiwe. Breaking our outer man. Na kama vile nimesema, maisha yetu kama vile mimi nilivyo hapa, niko na mtu wangu wa ndani na niko na mtu wa nje. Na Mungu alikuwa ananiambia kwamba nilikuwa ninaangalia mfano wa huyu mnyama anaitwa tortoise. Ukiangalia tortoise anakuanga, kuna ile shell anakuanga nayo ya nje, na hiyo shell ya nje inakuanga ngumu sana, na wakati wowote unataka kuattack huyo tortoise, anaingianga ndani katika ile shell yake, na hiyo shell yake ni ngumu sana, na hata kama uko na nyundo hawezi vunja vunja ile shell yake ya nje kwa sababu ako pale ndani. Kwa hivyo ukitaka kushika yule tortoise hawezi mfikia kwa sababu ya ile shell yake ya nje ama ile ngozi yake ya nje ni ngumu sana, hawezi mfikia. Hata tuseme for example, huyo tortoise tuseme ya kwamba kuna kitu alikuwa anakula, hiyo kitu ikamjoga. Kama ungependa kumsaidia ili utoe ile kitu imemnyonga, hawezi mfikia kwa sababu akikuona ataingia ndani na atakaa na shida yake, kwa maana hauwezi mfikia. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna cover ya nje, kuna ngozi ya nje ambayo anajifunika nayo ambayo ni ngumu sana na inakuwa ni kama kumzuia, hawezi mfikia. Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Tuko na mtu wetu wa nje na tuko na mtu wetu wa ndani ambaye ni roho. Na Mungu akitaka kutufikia, Mungu hatafikia aweze kuwa na fellowship na mtu wa nje. Bwana asifiwe. Kama Mungu kuna ushirika anataka kuwa na ushirika na mtu wetu wa ndani. Lakini Mungu akiwa anataka ushirika na mtu wetu wa ndani, mtu wetu wa nje anazuilia ile ushirika ya kwamba Mungu hawezi kufikia. Ndiyo, Mungu ako na msaada ambaye angependa kukuja tusaidie, lakini kwa sababu kuna covering, kuna wall ama something ambayo umejenga wewe mwenyewe, hiyo inazuilia Mungu kuja kutusaidia katika hali yetu. Na Mungu anasema ya kwamba ili niweze kukufikia mtu wako wa ndani, lazima wewe kama binadamu uweze kuvunja mtu wako wa nje. Lazima ukoseshe mtu wako wa nje nguvu ili Mungu aweze kuja kukusaidia. Kwa sababu yale maisha unaishi kama umepewa instruction na mtu wa nje ama mtu wa ndani. Na ndio Mungu anasema ya kwamba angependa tuweze kuvunja mtu wetu wa nje, kwa maana huyo ndiye kizuizi kikubwa katika maisha yako. Kizuizi kile kikubwa ambacho kinakuzuia katika maisha yako ni mtu wako wa nje. Na nimesema hapa mara mingi sana, wengine wetu Tumeketi pale tunafikiria ya kwamba adui yangu ni yule mtu ambaye tunaishi naye karibu na mimi. Wengine wetu wanafikiria adui zetu aidha ni bibi zetu ama bwana zetu. Wengine wetu wanafikiria adui yao ni wazazi wao. Kuna wengine wanafikiria adui zao ni inaweza kuwa hata ni ndugu zao ama dada zao. Lakini niko hapa nikwambia mpendwa, adui wako namba 1 ni mtu wako wa nje. Na kila mtu wa nje anafanyanga, anakuzuilia kuwa na ushirika na Mungu. Wakati mtu wako wa ndani anataka kuomba, yule mtu ambaye anakuzuilia ni mtu wako wa nje. Anakwambia kwamba umechoka, hauwezi omba. Wakati unataka kufunga, kama vile tumesema hii ni wiki yetu ya kufunga na kuomba, yule mtu ambaye anakuzuilia kufunga na kuomba ni mtu wako wa nje. Kwa sababu mtu wako wa nje anakuambia ya kwamba wewe uko na njaa. Bwana asifiwe. Wakati mwingine inaweza kuwa hata unapata kwamba ni kama inaweza kuwa mpaka ni kizunguzungu. Unajua wakati mwingine ikifika wakati wa kufunga na kuomba, unaweza pata kwamba unasikia kama hiyo siku ikifika saa 5 unasikia ni kama unaweza faint kwa sababu vile njaa imekuja. Bwana asifiwe. Ni mtu wa nje anakwambia kwamba wewe haustahili kufunga, wewe kazi yako inastahili ni kukula na kukula na kukula, ndio unakula kile kinono. Bwana asifiwe. Unajua kama ni kukula, mimi director ametuambia ya kwamba saa tu wazee kuna mahali wanaenda na hawaendi kufunga, kwa maana ninajua kile wanaenda kufanya. Bwana asifiwe. Hawaendi kufunga, wanaenda kufanya nini? Kurarua. Bwana asifiwe. Watakula na wakunywe, lakini kile wanakunywa ni kitu soft. Bwana asifiwe. Sio kitu kigumu. Kile watakunywa ni nini? Ni something soft. Bwana asifiwe. Hii ambayo hata akikunywa mingi haitafanya nini? Haitamzuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu wetu wa nje, yeye ndiye hindrance katika ushirika wako na Mungu. Na shetani anajua vizuri sana kama ushirika wako na Mungu unaweza kuwa mzuri, unaweza enda mbali sana, lakini shetani anajua ya kwamba kile atafanya ataweka roadblock, na hiyo roadblock anaweka, ameiweka kama mtu wako wa nje, your outer man. Na ndio sasa Mungu anatuambia ya kwamba tunastahili kuvunjavunja mtu wetu wa nje, na ndio nimeweka topic yangu ya kwamba breaking our outer man. Ukiangalia hata mbegu, zile mbegu tunaenda kupanda, unajua sasa ni wakati wa kwenda kupanda. Hiyo mbegu ukiangalia inakuanga na ngozi ya nje na inakuanga na ile sijui inaitwa, ndio tulikuwa tunaambiwa kuna ingine inaitwa dicotyledon, monocotyledon. Bwana asifiwe. Mwalimu wa biology anaweza tusaidia hapo. Lakini ukiangalia mbegu kuna ile ngozi ya nje. Kama ni mahindi ambayo ni monocotyledon, utapata ya kwamba ukiingia ndani kuna ingine ambayo inakuwa ni kama ya chakula, wakati hiyo mahindi inafanya nini? Ina germinate. Lakini pale ndani kabisa ni ile inaitwa ni embryo ama mahali ambapo inaanza kumea. Bwana asifiwe. Kamefichwa kule ndani. Wakati wa mahindi unaenda imeweka katika mchanga, na huo mchanga huo uko na maji na warmth. Kitu ya kwanza kinafanyikanga, ile ngozi ya nje ndio inavunjikaka kwanza. Bwana asifiwe. Kwa maana ile ngozi ya nje ikikosa kuvunjika, inamaanisha ya kwamba hii mbegu haiwezi mea na itabaki vile ilivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata katika maisha yetu wapendwa, maisha yetu itaweza kubadilika tu wakati hii ngozi ya nje.
Kwa maana kile kinafanyika sasa kwetu sasa, mtu wako wa ndani sasa ako imprisoned katika ndani yako. Bwana asifiwe. Na ndio Biblia inasema kwamba from their bellies they will flow what? Living water. The bellies ni huko ndani. Bwana asifiwe. Ndani kabisa. Lakini before ufike huko ndani kuna mtu wa nje. Na nikiongea mtu wa nje, mtu wa nje ni yule anaongoza na the five senses: kuona, kusikia, kuguza, kutaste. Na ile decision ana make mtu wa nje ni based na those senses. Bwana asifiwe. So wakati ninasema mtu wa nje, mtu wa nje yule ninaongea kuhusu wake ni huyo anaongoza na those senses: kuona, kuguza, touching. Bwana asifiwe. That is huyo ndio mtu wa nje. Naye mtu wa ndani ambaye anastahili kupewa environment.